Wanahabari, tarehe 5 na 6 Oktoba 2022, kwa maana ya kesho na kesho kutwa, wanafunzi wa darasa la saba walioko Tanzania bara katika jumla ya shule 17,943 watafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, yani PSLE 2022. Katika mtihani huu jumla ya watahiniwa waliosajiliwa ni 1,384,340, ambapo kati yao wavulana ni 661,276 sawa na asilimia 47.77, na wasichana ni 723,064 sawa na asilimia 52.23 ya watahiniwa wote. Wanahabari, kati ya watahiniwa 1,384,340 waliosajiliwa kufanya mtihani mwaka huu 2022, watahiniwa 1,325,433 sawa na asilimia 95.74 watafanya mtihani wao kwa lugha ya Kiswahili, na watahiniwa 58,907 sawa na asilimia 4.26 hao watafanya mtihani wao kwa lugha ya Kiingereza ambayo ndio wamekuwa wakiitumia katika kujifunzia. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani linawaasa walimu wakuu, waratibu elimu kata na wamiliki wa shule kutojihusisha katika kupanga na kutekeleza njama za udanganyifu. Tunasema hivi kwa sababu tumekuwa na uzoefu huko nyuma, baadhi ya walimu wakuu, waratibu elimu kata na wamiliki wa shule wamekuwa na baadhi yao wamekuwa wakijiingiza katika kufanya udanganyifu kwenye mtihani. Wasimamizi wakuu wanaelekezwa kuhakikisha vitendo vya udanganyifu katika vyumba vya mitihani kwenye mikondo yote shuleni vinadhibitiwa ipasavyo. Baraza la Mitihani halitasita kumchukulia hatua mwalimu mkuu au mratibu elimu kata au mmiliki wa shule pamoja na msimamizi mkuu au msimamizi wa mkondo endapo litabaini wamesababisha udanganyifu kutokea katika shule yao. Wadau wote wa elimu wanaombwa kutoa taarifa katika vyombo husika kila wanapobaini uwepo wa mtu au kikundi cha watu kujihusisha na udanganyifu wa mitihani wa aina yoyote ile. Zipo mbinu nyingi zinazotumika. Wakati mwingine wanatoa karatasi nje inaenda kufanywa na kikundi kazi kilichoandaliwa. Kwa hiyo wadau wote wanaombwa wakiona dalili hizo basi watoe taarifa mara moja. Mwisho, Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia watahiniwa wote kila la heri katika kufanya mitihani wao utakaofanyika tarehe 5 na tarehe 6 Oktoba 2022.